Jina langu Vincent Paulo Mbogo, mbunge wa jimbo la Nkasi Kusini, makamu mwenyekiti kamati ya mambo ya nje ya ulinzi na usalama. Tuko Zanzibar hapa na kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje ya ulinzi na usalama. Tumekuja kuangalia miradi ambayo inasimamiwa na idara ya uhamiaji. Kipekee nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa kwa pamoja anayofanya ya kuweza kuboresha miundombinu hasa inayosimamiwa na idara ya uhamiaji. Mfano hapa airport, uwanja wa ndege, ambapo Zanzibar ni kitovu cha utalii. Sisi kama kamati tumeshuhudia mambo makubwa sana yanayofanywa na viongozi wetu akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Mwinyi. Zanzibar imeendelea kwa kasi kubwa pamoja na miundombinu hii ya uwanja wa ndege, vivyo hivyo pamoja na Tanzania bara zinatakiwa visomane. Tumeona maendeleo yote yanafanyika katika viwanja vyote ili kuweza watalii wakitoka Zanzibar waweze kwenda Arusha kupitia mbuga zetu za Serengeti. Miundombinu yote kwa pamoja, na kuna miradi mikubwa sana, ndio maana tunaona kuna wingi sana wa watalii wanaokuja ndani ya nchi yetu, kwa sababu marais wetu hawa wote wawili kwa pamoja wana lengo moja la kuboresha miundombinu na kuweza kuwavutia watalii. Ndio maana tunaona Mheshimiwa Rais anahangaika huku na kule kuvutia watalii ili nchi yetu iweze kupata kipato cha kuweza kuboresha katika miundombinu mingine.
Serikali imejipanga kuhakikisha inaimarisha miundombinu, na ndio maana leo umeona ujenzi unakwenda kasi sana wa ofisi katika ngazi zote, tukianzia chuo cha kwanza cha aina yake kujengwa Zanzibar ambacho kitakuwa ni chuo cha pili katika kipindi cha wakati wa Mama Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka kwamba Jeshi la Uhamiaji alikuwa na chuo, lakini tumeanza na chuo cha Rafael Kubaga Tanga. Leo sasa tunaanza ujenzi wa chuo kimoja kizuri sana cha kisasa cha kimataifa hapa Zanzibar pale Kitogani, na eneo limeshapatikana na fedha tayari, mchakato unaendelea vizuri. Lakini nimeshuhudia jengo zuri kabisa la uhamiaji la mkoa Mjini Magharibi ambalo lipo katika hatua zaidi ya 50% sasa, na kazi inakwenda vizuri sana na kwa viwango vya hali ya juu. Nimeshuhudia vile vile, tumetembelea eneo ambalo kuna ujenzi umeshaanza kwa ofisi ya wilaya ya Kati. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo imeachwa, kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, katika miundombinu, katika vitendea kazi, magari, boti, mifumo na vitu vinginevyo.
Tunashukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Mwinyi, Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa namna fulani ambayo wanaijengea nchi hii katika mambo ya uhamiaji na katika kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa iko katika salama. Sasa wageni hawa wanapokuja Zanzibar, kituo chao cha mwanzo ni uwanja wa ndege, kwa maana hapa AKIA. Sasa watapoona mambo hapa yako mabaya hapa, kwa hivyo ni kusema kwamba wakitoka nje yote wanakuwa wanajumulisha kwamba na nje napo si mazuri, lakini kama hapa mambo yatakuwa mazuri, kwa hivyo wanakuwa na imani kwamba na uko nje kote mambo yatakuwa vizuri. Kwa hivyo mazingira bado tunaendelea kuweka vizuri. Sasa uzuri wa mazingira ya watalii sio kama yako uwanja wa ndege tu, ina maana yanakuwepo mpaka mikoani, wilayani, na ndio maana kwamba tunaboresha katika maofisi yetu sisi mpaka vijijini, kwa maana ya kwamba mgeni anapokuwa anahitaji huduma yote inayohusiana na masuala ya uhamiaji, sio kwa maana kwamba tena ahangaike kwamba aende mpaka makao makuu.
Wajumbe, tuko vizuri. Asante sana.
Tunakushukuru sana.